Gwĩtĩkĩra nyũmba ĩno itũ ĩthire. Let me tell you today, because it's important. When I realized as deputy president that William Ruto amepanga kutumaliza kama jamii, he sacked our sons and daughters in KRA. Akafuta watu wetu kwa polisi, akafuta watu wetu kwa parastatals, all our businesses akasema watu wetu wasilipwe, biashara zetu akanyang'anya watu wetu wakapatia Wahindi na Wachina. Mimi nikamwambia sitakubali. Tukaanza kuzozana. Akapanga kugawanya Mount Kenya East and West, ndio atukalie vile Moi alitukalia for 24 years. I told him no, I will not allow you. Ndio akapanga njama ya kunitoa, akifikiria ati akinitoa atamaliza hii jamii. Haiwezekani. Hata sasa niko nje, ndio niko na nguvu zaidi ya kukinga hii jamii. Hii maneno imetokea Wednesday. It was a scheme by Kasongo and our traitors here in Nyandarua and in the mountain. In Nairobi, the county government of Nairobi walienda nyumba za Wakikuyu na Waembu na Wameru zote wakaweka X ya green. Usiku wakora wakaletwa wakisimamiwa na polisi, wakapora mali yetu ya watu wetu. Hapa Nyandarua hii mambo ilikuwa Ol Kalou, wakora waliletwa na huyu mami Mwagani Na mjumbe hapa huyu anaitwa Kwenye. These two are the traitors of our community in Nyandarua. Na njama ilikuwa huyu mama na huyu Kwenye na Kasongo wachome vitu ya watu ya Nyandarua, alafu wawekelee huyu Methu ati wamshike huyu. Yeah? Because huyu Methu, this young man here, a young boy, 34 years, aliitwa na Ruto akapewa 20 million auze jamii, akasema hataki pesa. Eh? Huyu kijana anaitwa Methu, wanajua nikiwa pale nikiongoza jamii ni spare wheel yetu ya jamii. Mwanake ũyũ nĩmoĩ itarĩ kuo nĩwe ndĩhokeire rũrĩrĩ katiwe nĩ akũhota kana ndakũhota na ndeto icio ciothe irabangĩtwo Nyandarua nĩ Faith na Kwenya makera Ruto, eh? Makera Ruto rehe mĩkora ĩcine indo gũkũ Nyandarua ciothe ithũke nĩgetha Methu anyitwo ohwo nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ rwage mũndũ wa kũrũnyitĩrĩra. Ũrie we Faith Wairimu ma we wathurwo nĩ andũ a Nyandarua we ũgaikara thĩ na Ruto na Kwenya ma mũkabanga gũcina indo cia andũ a Nyandarua, eh? Nawe waragia ũguo twaragia ũkanyitana na mũndũ ũrĩa ũrenda kũnina rũrĩrĩ rwitũ we atĩ mũke mũcine indo atĩ nĩgetha andũ mamene Methu. Kwenya we wokire ũkĩhenia andũ a Kĩnangobu ũkĩmahe mbeca cia COVID magĩgũthura. Rĩu ũrauga atĩ ningĩ nĩ ũgoka na mbeca cia Kasongo ũhe andũ a Kĩnangobu ningĩ magũcokie. Njũria atĩrĩrĩ, I want to ask a question. Nimeona DCI akiongea pale, Father. Reverend Father, nimeona DCI akiongea pale. Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yake na baba na mama yake, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge.
Ameandika statement ya huo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statement? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona anajua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga and from Nyeri? Number 3, anaenda anaokota vitambulisho 30. Hata watu wakienda kuiba, kuna mtu anaweza wacha kitambulisho yake? Tena vitambulisho 30 na yote ni mpya, na yote ni watoto wetu ya hapa mlima. What is happening, governor? Huyo anaweza kuomba kidogo, labda wanaweza. County commanders na county commissioners. Akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambao waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, Wakikuyu, Wameru, Waembu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii, this community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Wacha nikwambie wewe William Ruto, wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi alifanya, ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was a plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wah, the biggest traitor for our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila. Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Tunakuona itini wewe. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ujilete, si ujilete sasa. Si ujilete. I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. And let me tell you, at DCI anasema ati Rigathi Gachagua is not above the law. That is true. He is not immune to arrest because that is true. Lakini siuende uandike hizo statement DCI.
Ya Kimani Ichung'wah na Junet na wengine, then uniite ni si walisema, call them to record statement. And let me also tell you, William Ruto, even if today you imprison me, funge mwaka 10 ama 20, mama yako hapa nyumbani tulimaliza kitambo. And I will give political direction from committee. Si hata nikiwa Kamiti nitasema vile itafanyika. I'll give political direction. Na mama yako hapa tumemaliza. Niseme andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, twaga kũnyitana ma nĩ twathira. Biacara citũ na atongoria aitũ na ciana citũ, kĩhonia gitũ no tũikare tũnyitanĩte, na nĩ ngenete ndĩrarĩ Mĩrũ na Embu maranjĩra tũti ndĩraruta nĩ gũcaria arata, ndĩrarĩ Ikamba ndĩracaria makazini, nĩndĩrekire wega, nĩndĩrekire wega, ndĩrarĩ gĩcũa-inĩ ndĩracaria Mijikenda makazi, nĩndĩrekire wega. Ira ndĩrarĩ ira gwa athoni aitũ kwa Maathai, tũracira tũrarĩkia. Rĩu njerekeire Kakamega na Bungoma na Kitale. The strategy of William Ruto was to isolate this community. It will not happen. I have united our community. I am now looking for friends. And let me assure you, William Ruto, if the British colonialists did not succeed to finish this community, if Moi, Arap Moi did not succeed in finishing this community, William Ruto, you shall not succeed in finishing our people. And then I want to go to America kutafuta watu wetu, nipange vile watatusaidia. Sasa nasikia wanataka ati kunihangaisha, na sasa mimi niende. Hata nikikosa kuenda, si niko tu hapa nyumbani. Even I'm happier here. Si ndio? Wewe ndio na atongoria arĩa angĩ. Ndaumagara. Yeah? Ndaumagara metho. Andũ aya akwa me moko-inĩ maku na atongoria arĩa angĩ. Nyũmba ĩno itũ mũtikareke yone ũru nyumagarĩte nginya njoke. Nĩguo. And let me tell you, William Ruto, one thing I've done. Hata ukinihangaisha mimi, hata unifunge, I have within a short time mentored another generation of leaders to take over. Kwa hivyo hii jamii haina shida. Hata ukiniua, hata ukinifunga, I've mentored some other young leaders to take care of this community. So this community is safe and it will be safe for a long time. I want to thank our lawyers hapa Nyandarua. Wale wameshikana, wameenda pale, wametoa vijana yetu. Asanteni. I want to thank our lawyers in Kirinyaga wakiongezwa na washeria, wameenda wametoa vijana. Sasa mimi nataka kutoa agizo katika mlima. All our lawyers in our 11 counties and any other county where our communities are, very quickly mujipange into groups, because William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu, vile Wanyandarua wamefanya, vile Wakirinyaga, katika kila county, by the end of the week mtengeneze group ya mawakili ya kutetea vijana wetu wakipelekwa mahakamani. Again, wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, Vijana wetu wanaenda nyumbani. Kila mtu kwa hii jamii sasa afanye kazi yake. We have to join hands to protect this community from William Ruto. We have to join hands. Wherever you are, you must do your part to protect this community from extinction. Because vile huyu jamaa ametupangia si maneno mazuri. Ona we ngwire mukungi akorire ũ? We tũbangĩre ũguo ũratũbangĩra na ithuĩ nĩtũkũbangĩire. Andũ aitũ mwĩguo mwĩ tayari? Nĩ haha? Nĩ hau? Mwĩ hau? Nĩ hau? Kũrĩ ũndũ ũngĩ tũgayane wĩra. Mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Niĩ nĩngũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Kasongo. Na inyuĩ mũndeithie, ndamũthaitha akunyanĩri a rũrĩrĩ mũmekĩre rũri ta kamongo. Nĩguo tondũ ona twaingata mũndũ ũcio twage kwehutia andũ arĩa mendetie rũrĩrĩ makĩhang'ĩra nda ciao, twaga gwĩka ũguo wĩra ũcio wothe nĩ wa bure. Kwarutagwo gũkĩnangwo ndauga na ti kĩrumi. Mũndũ ũgũkĩra athure Kwenya na Kasongo, we wĩ thũ ya rũrĩrĩ we. Nĩguo nĩ mũgũcaria mũndũ mwega, nĩ atongoria mwagĩte gũkũ. Mwanake ũcio agĩraga ciringi milioni 1 o kiumia kwa Kasongo akendia rũrĩrĩ. Nake ũcio ũngĩ ndarũgama harĩa njabi-inĩ ngĩnyua cai, ndera atumia atĩ mami mwathani manjĩra aca, etagwo gatumia karogi. Nĩguo mũrauga? Nĩguo mũrauga? No gatumia kau karogi kaĩ ũrenda mbeca cigana we? Eh? We andũ a Nyandarua, andũ a Nyandarua magũthurĩte maita merĩ, na wĩ mũtumia ũkanyitanĩra na Ruto kũraga ciana citũ we na wĩ mũtumia. Kaĩ ĩno yaku ĩ nene atĩa? Karĩ mbeca cigana Faith Wairimu wa Gĩtaũ wendia nyũmba yanyu? Ciana citũ nĩ kũninwo iraninwo nĩ Ruto. Ciana iraraga cero nginya mwana wa mĩaka 15, we wendetie nyũmba itũ. Karĩ mbeca cigana nda ĩno yaku ĩrenda na nĩ yagwakĩire nyũmba? Kaĩ ũtangĩiganĩra na nyũmba ĩyo aragwakĩire nawe ũgĩgũre ũcarie cia mũtu? Nĩ twarĩkanĩra andũ aitũ, nĩ mũgũtũteithia ĩyo. Ĩthiĩ ngwenda gũkĩria hau. Njuge nĩ mũĩ Ruto ndaninĩte njohi, nĩ ndaninĩte njohi kana ndianinĩte? Akĩmena tondũ endaga ciana ici njinwo nĩ njohi, akiuga ĩcoke mena mũndũ ũrĩa wa Soprano. Ciana citũ ndamũthaitha onokorwo kwĩna njohi njũru, mũtikanyue njohi ĩyo. Nĩ tũramũbatara tondũ inyuĩ mũkuĩte mbegũ ya rũrĩrĩ. Ciana citũ ciĩ mĩthirima-inĩ yanyu. Ndamũthaitha anake akwa, ciana cia rũrĩrĩ ciĩ mĩthirima-inĩ yanyu. Mwakĩnyua njohi rĩ, mũkome mĩtaro rĩ, tũkaruta ciana kũ? Eh? Atumia nĩ mũkũhoera ciana ici? Nĩ mũgũcihoera ciana ici maciakwa ciagĩthira rĩ, rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ rũgathiĩ kũ? Ruto aratũhũra mwena ũyũ mena gatumia karogi. Eh? Nayo njohi ĩratũnina mwena ũyũ ũngĩ. Niĩ makai twarũmire ũũ ta nyũmba, twahũrirwo nĩ mũthũngũ, tũkĩhũrwo nĩ Moi, rĩu ningĩ Ruto arenda gũtũnina. Na mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ aitũ nĩo maratwendia kwa Ruto. Ĩreke njuge ke tũine rwĩmbo rũmwe nĩguo tũine Ngai Yesu wamina Jesu nyendete. Enda hiyo kitabu yangu